Unaweza Bwana, unaweza Bwana, unaweza kuponya, unaweza kufungua, unaweza Bwana yale wanadamu wameshindwa. Unaweza Bwana, unaweza Mfalme, unaweza Jehova. Rakarabaserere, rakarararasaya bakari. Unaweza Bwana, unaweza Yesu, unaweza Yesu, unaweza kwa mtumishi wako Mchungaji George Bwana, unaweza Bwana, unaweza kuponya, unaweza Yesu. Raposaya baka, unaweza kuinua, unaweza kwa mama yule, unaweza kwa kijana huyu Bwana. Rikarararasaya bakari, unaweza Bwana, unaweza Bwana, unaweza Bwana, unaweza Bwana. Resarasaya resaya kaya rasori resaya kaya rakari sira kari osere. Unaweza Bwana, unaweza kufungua, unaweza Bwana. Hakuna gumu kwako, hakuna nalo kushinda Bwana. Wewe unaweza Yesu, unaweza. Ribosaya bakari rekarabasere. Wanadamu wameshindwa, wewe Yesu unaweza. Yale wanadamu wameshindwa, wewe Yesu. Yale wanadamu, yale wewe Yesu unaweza. Yale wanadamu wameshindwa, wewe Yesu, Yesu unaweza Bwana. Hallelujah. Rikora baserere rekerere saya bakari rekaya basherekere rekara rasaya bakari sere rikari da serere saya bakari korinaya baserere saya bakari korabakara sere kaya kori serere saya saya kuraba serere saya. Unaweza Yesu, unaweza Yesu, unaweza Yesu, unaweza Yesu.
Shalom, shalom.
Bwana asifiwe.
Amen.
Bwana asifiwe. Hebu fanya hivi basi. Bwana asifiwe. Piga Yesu makofi basi. Haleluya. Basi naomba media uniwekee kitabu kile cha Warumi ile sura ya 8. Warumi sura ya 8. Warumi sura ya 8. Kuanzia mstari wa 31 hadi 39. Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina yangu, wale ambao wanifahamu, naitwa Edwin Ng'ong'o. Nimeoa na mke mmoja na watoto watatu. Yesu ni Bwana. Ni mzee wa kanisa mahali hapa. Mungu awabariki. Basi naomba uniwekee kitabu kile cha Warumi. Sasa tutaendelea kwa sababu tutakapo nasoma hapa. Nasema basi tuseme nini juu ya hayo? Mungu akiwapo upande wetu, ni nani aliye juu yetu? Sasa kama unaandika hivi, andika hivi. Pata hapo hapo. Mungu akiwa upande wetu, tunashinda na zaidi ya kushinda. Hao Mungu akiwa upande wetu, ushindi kwetu ni hakika. Haleluya. Sasa turudie tena pale. Basi tuseme nini juu ya hayo? Mungu akiwapo upande wetu, ni nani aliye juu yetu? Nadhani Paulo alikuwa anaandika, anaandikia Warumi, anasema hivi, Mungu akiwa upande wetu, ni nani aliye juu yetu? Hebu endelea mbele. Scroll sasa, endelee. Yeye asiyemwachilia mwana wake mwenyewe bali alimtoa kwa ajili yetu, kwa ajili yetu sisi sote, atakosaje kutukirimia na mambo yote pamoja naye? Ni nani atakayewashtaki wateule wa Mungu? Mungu ndiye mwenye kuwahesabia haki. Endelea. Ni nani atakayewahukumia adhabu? Kristo Yesu ndiye aliyekufa, naam, na zaidi ya hayo amefufuka katika wafu, naye yuko mkono wa kuume wa Mungu, tena ndiye anayetuombea. Endelea. Ni nani atakayetutenga na upendo wa Kristo? Je, ni dhiki au shida au adha au njaa au uchi au hatari au panga? Ehe. Kama ilivyoandikwa ya kwamba kwa ajili yako tunauawa mchana kutwa, tumehesabiwa kuwa kama kondoo wa kuchinjwa. Endelea. Lakini katika mambo haya yote tunashinda na zaidi ya ku. Bwana Yesu asifiwe, wana wa Mungu. Mungu akiwa upande wetu tunashinda na zaidi ya kushinda. Hajalishi njaa, hajalishi hatari, hajalishi watu wamesema nini, lakini sisi tunajua tunashinda na zaidi ya. Kwa sababu gani? Mungu yuko upande wetu. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya, wana wa Mungu. Paulo anaandikia Warumi, anawaambia hivi, tuseme nini juu hayo Mungu akiwa upande wetu? Je, ni hatari? Je, ni shida? Je, ni dhiki? Je, ni njaa? Je, ni uchi? Je, ni kiu? Ni chochote kile, lakini katika hayo tunashinda na zaidi ya kushinda, kwa sababu Kristo yuko upande wetu. Bwana Yesu asifiwe sana. Hujanielewa vizuri. Inawezekana umekuja mahali hapa, umekuja tu ukasema ngoja tu niende kanisani, maana nisipoenda kanisani mchungaji atauliza, kwa sababu kile nilicho nacho ni ngumu, yaani haiwezekani. Lakini nakuambia leo ya kwamba hii inawezekana kushinda katika hilo. Nakuambia inawezekana kupenda katika mambo hayo. Haijalishi imekuwa kiasi gani, Haijalishi umewaza kiasi gani, lakini sisi tunajua tunashinda zaidi ya kushinda kwa sababu Kristo yuko upande wetu. Halo, halo. Unaweza kusema mtumishi unasema nini? Maana juzi tu nilikuwa sina kodi ya nyumba, maana wakanisema lakini nakwambia Yesu yuko mahali hapa, atakutana na mahitaji ulionayo. Halo. Paulo anasema tuseme nini juu yao Mungu akiwa upande wetu? Je, ni shida? Je, ni njaa? Je, ni uchi? Je, ni dhiki? Lakini katika hayo usimwache Kristo. Weka vizuri na Bwana, Mungu atakushindia na utapata ushindi katika maisha yako. Halo, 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 hujanielewa vizuri. Naona washindi katika mahali hapa. Naona watu washindi walioshinda mahali hapa. Naona walioshinda kwa sababu Mungu yuko upande wetu mahali hapa. Halo. Usiche kinyonge. Nimesema inawezekana umekuja kanisani ukasema, ha, wewe mtumishi hujui tu hali niliyoacha nyumbani, maana haiwezekani. Lakini maadamu umekuja nyumbani mwa Bwana, nataka leo Mungu awe upande wako. Nataka Jehova awe upande wako leo. Halo. Hebu tusome Biblia uelewe kitu. Naomba niweke Biblia katika kitabu kile cha nani? Kitabu kile cha Samueli wa kwanza 17:42 hadi 48. Tuenda taratibu uelewe waliomjua Mungu. Kitabu cha Samueli wa kwanza. Samueli wa kwanza 17 anzia 42. Haya, sasa tuendelee hapo. Hata Mfilisti alipotazama huku na huku akamwona Daudi, akamdharau kwa kuwa ni kijana tena mwekundu tena ana sura nzuri. Kuna wengine wanaweza kukudharau jinsi ulivyo nao, anakuona tu anakudharau na kanisa lako na Mungu wako. Sasa unaona hivyo eh? Kuna watu wanakudharau bwana, wanadharau. Lakini Biblia inasema sisi tunaishi bali Kristo ndiye anaishi ndani yetu. Na sio wewe tu ambao umeanza kudharauliwa, hata Daudi alidharauliwa, si ndio? Biblia inasema yule Mfilisti akamuona Daudi anakuja. Akasemaje? Hata Mfilisti alipomtazama huku na huku akamuona Daudi akamdharau. Inawezekana umeshakutana na madharau ikakuvunja moyo. Lakini nasema Mungu akiwa upande wetu, haijalishi wamekudharau kiasi gani, haijalishi wamesema nini katika maisha yako, haijalishi. Hebu endelee uone. Mfilisti akamwambia Daudi, je, mimi ni mbwa hata unijia kwa fimbo? Mfilisti akamlani Daudi kwa miungu. Sikai sana. Mfilisti akamlani Daudi kwa miungu. Maana yake ni hii, pamoja na bonsa wa Saul nani Mfilisti ambao ni Goliati, lakini alikuwa anamtegemea Mungu wake. Sio unaelewa vizuri? Ndio maana akamlani Daudi, anasema wewe unanijia, lakini kwa nini amtangulize Mungu wake? Na Daudi alijua kwamba hivi vita vitu si juu ya damu na nyama katika ulimwengu wa nini? Wewe Mfilisti, wewe unanijua kwa Mungu wako ambao ni mdogo wewe Mfilisti wewe, leo utaniona. Nami nasema waliokudharau Jehova atawashughulikia. Waliokuwa wanaona kwamba huwezi, Yesu atashughulikia na utapata ushindi katika maisha yako. Halo! Wamedharau kanisa lako, wamedharau Mungu wako, wameona uwezi, lakini Biblia inasema Kristo anapokuwa ndani yetu, sisi tunaoishi bali Kristo ndiye anayeishi ndani yetu. Kwa hiyo tunashinda na zaidi ya kushinda, kwa sababu aliye ndani yetu ni mkuu kuliko katika dunia hii. Halo! Hebu endelea uone. Wewe tafuta tu Mungu kwa upande wako. Utafute kwa vitu. Kuna wengine akipata shida naomba ushauri, anafanya nini? Tafuta Mungu kwa upande wako. Endelea. Endelea. Anasema Mfilisti akamwambia Daudi, njoo huku kwangu, nyama yako nitawapa ndege wa angani, na wanyama wa mwitu. Ndipo Daudi akamwambia Mfilisti. Unaona? Sasa sikiliza ya maneno ya Daudi. Sikia maneno ya Daudi. Anasema hivi, wewe unanijia mimi kwa upanga na fumo na mkuki, bali mimi nakujia wewe kwa jina la Bwana wa majeshi. Halo. Wameenda kwenye vikao vyao, kwenye viringe vyao, wakasema wewe utafanikiwa, lakini nasema kwa jina la Bwana wa majeshi utafanikiwa.
Haijalishi wamekuroga kiasi gani, walikuja kwenye nyumba yako wakasema wewe utafanikiwa, lakini sisi tunajua kwa jina la Bwana wa majeshi ya kwamba wewe unafanikiwa, ya kwamba wewe unajenga, ya kwamba wewe unapenya katika mipenyo yako. Halo? Halo? Unanijia wewe nini? Unanijia vipi? Mimi nakuja kwa jina la Bwana Mungu wa majeshi. Waisraeli uliwatukana. Endelea mbele. Scroll. Siku ya leo Bwana atakuwa mkononi mwangu, nami nitakupiga na kuondolea kichwa chako, nami leo nitawapa ndege wa angani na wanyama wa mtu mizoga ya majeshi ya Wafilisti, ili kwamba dunia nzima wajue ya kuwa yuko Mungu katika Israel. Halo. Bwana atakujilia, Bwana atakufanikisha, ili dunia ijue ya kwamba wewe na wewe umo. Wamekudharau sana kwamba ufanikiwi, lakini leo utafanikiwa, maana Bwana atakujilia wewe. Wanasema utaolewa, nasema utaolewa wewe, na Bwana atafanya njia pasipo na njia hapo. Wanasema ya kwamba wewe hufai, lakini Bwana ataingilia kati, utafaa. Ili dunia nzima ijue kwamba yupo Mungu anayebariki, yupo Mungu anayeinua, yupo Mungu mwenye upendo. Dunia ikikukataa, lakini anakupenda. Oh, kupiga nyuma, wewe unasogea mbele, kwa sababu yuko kiongozi wako ambaye ni Mungu mkuu mwenye nguvu. Dunia ijue kwamba yupo Mungu ndani ya Shalom Tabernacle atainua watu. Hii dunia ijue kwamba yupo, anatawala, anabariki, anaokoa, anauisha. Ni Mungu mwenye nguvu. Piga Yesu makofi. Halo, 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 halo. Unajua napenda Daudi. Sema leo hii, sema leo hii Bwana utanivusha. Leo hii Bwana utanivusha, ili kuwa dunia ijue ya kwamba wewe upo pamoja nami. Piga Yesu makofi. Amen, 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 amen. Unaona maneno ya Daudi. Mfilisti anamdharau, lakini anasema mimi nakuja kwa jina la Bwana majeshi. Nasema wakati mimi kuna watu wanadharau. Anaweza kudharau, akadharau wewe, akadharau na ukoo wako wote. Na kadharau sasa. Lakini Mungu huyu ambaye mdharau mtu huyu, akikutokea wewe huyo Mungu huyo, waliokudharau hao wanakuja kuomba ushauri kwako, maana Jehova amekupandisha. Akikupandisha anakupandisha Bwana. Halo? Hey. Hey. Mimi kuna siku nishadharauliwaga mpaka nikamwambia utafanikiwa wewe. Wakati nimaliza form 4. Kisa nimekataa kwenda walimu. Nikasema mimi hao walimu jamani, bora niende kwa uchungaji. Sasa aliposikia neno uchungaji, ndugu yangu aliyekuwa anakuwa unaenda uchungaji? Wewe mtoto wa mtoto mjomba wangu. Anasema wewe ndio ufai kabisa. Huoni umaskini tulionao kwetu. Lakini nilijua mimi na Yesu mwenye nguvu ambaye anakutokea. Waliokudharau hao wanakuja kuomba ushauri, na sio ushauri tu, hadi msaada. Na wewe unawasaidia kwa sababu wewe una kinyongo. Haleluya, haleluya, haleluya. Ona, Mfilisti alimdharau Daudi, si ndio? Sio Mfilisti tu, hata ndugu zake Daudi walimdharau Daudi kwa sababu ni kijana mdogo, si ndio? Lakini huyo Daudi ambao walimdharau ndiye alileta wokovu kwao. Kwa sababu gani? Alikuwa na Mungu mwenye nguvu. Na Mungu anasema mimi mtu akinipenda, Yesu anasema mimi na Baba tutakuja kufanya makao ndani. Kwa hiyo wewe unaye Mungu mwenye nguvu. Yule Mungu aliyekuwa na Daudi na wewe unaye. Kwa hiyo usiogope wala usifadhaike. Ipo nguvu ya kusogeza mbele. Halo? Sijui una endelea kidogo, endelea kidogo uone, endelea kidogo uone pale scroll. Nao jamii ya watu wote pia, nao jamii ya watu wote pia wajue kwamba Bwana haokoi kwa upanga wala kwa mkuki, maana vita ni vya Bwana, naye atawatia nyinyi mikononi mwetu. Hili dunia hiyo kwamba wengine wanapanga kupigana na mabomu, Mungu atumie na mabomu. Wanapiga kupigana na siji nini, Mungu atumie hiyo. Yeye ni vita vyake. Ukianzisha, lakini kama mtu yuko katikati yake, yeye anamalizia, na akimalizia anamalizia kwa ushindi.
Halo? Anasema hii dunia ijue kwamba Bwana. Unaona, anasema vita ni vya Bwana. Na maana uko katika Bwana, vita ni vya Bwana. Na atashinda. Na mimi utashinda. Kwa sababu ni mshindi. Hebu tusome andiko hapa, kuna kitu kimenijia, tusome. Luka uone. Luka sura ya kwanza mstari wa 34 hadi 35. Naomba some kitabu cha Luka uone. Ilimtokea Mariamu. Na wewe inawezekana ya kutokea na wewe. Luka sura ya kwanza mstari wa 34 35. Luka, kitabu cha Luka sura ya kwanza 34. Asante Roho Mtakatifu. Mariam akamwambia malaika, itakuwaje neno hili maana sijui mme? Inawezekana umeulizaje itakuwaje? Mhubiri inasema sema itakuwaje? Maana hata ukoo wetu wamesema hivyo, itakuwaje? Lakini nasema unapokuwa na Bwana inakuwa. Unapokuwa na Bwana inakuwa. Kama mimi sio, mimi ni mwanadamu. Lakini Mungu wa majeshi anapokuwa pamoja nawe inakuwa. Na ndio maana nataka ukae vizuri na Bwana anasema tunapokuwa na Bwana tunashinda na zaidi ya kushinda. Kwa hiyo maneno yako itakuwaje? Wewe achana nayo. Wewe mwambie Mungu na kuanzia leo uwe upande wangu. Halo, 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 hujanielewa, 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 hujanielewa. Kuna watu wamekuja wanasema itakuwaje? Maana hata jana ilikuwa hivi. Walisema hivi. Isikutishe. Malaika anamwambia hivi sasa, scroll uone. Jinsi jibu la malaika anamwambia. Malaika akamwambia, akajibu akamwambia, Roho Mtakatifu atakujilia juu yako na nguvu zake aliye juu zitakufunika kama kivuli. Kwa sababu hiyo hicho kitakachozaliwa kitakuwa kitakatifu, mwana wa Mungu. Nami nasema nguvu ya Mungu, nguvu ya Roho Mtakatifu itakujia na kukufunika wewe katika hilo hilo unalotaka, itakujia na kufunika wewe. Nasema na wewe, oh, umehangaika vya kutosha, naomba nguvu za Bwana zikujie na kufunika wewe hapo hapo ulipo. Oh, itakujia na kufunika wewe, na ikikufunika wewe utashinda na zaidi ya kushinda. Halo. Anasema nguvu za Bwana zitakujilia wewe, zitakufunika wewe. Halo. Halo. Tunapokuwa na Bwana tunashinda na zaidi ya kushinda. Kwa sababu anatufunika. Oh, anatupa njia pasipo na njia. Halo. Kuna siku moja mhubiri mmoja akasema, kama tungejua jinsi Mungu anavyotulinda tusingefanya uzembe. Kwa sababu kuna watu ambao hataki upate mema, si ndio? Kuna watu ambao wako hataki upate mema. Lakini pamoja na kujipanga kwao kote, Mungu anakupia ulinzi. Halo. Wanapanga ufe, lakini Mungu anasema hakutakufa, utasonga mbele, huyu ni mwanangu. Halo. Hey, tunapolala wakati mwingine Mungu anatulinda. Mungu anatup... Siku moja kinasema sasa hapa. Siku moja bwana nilikuwa nasafiri kwenda Dar es Salaam. Nishahadisia hiyo kitu, sitasahau. Nikajua kwamba Mungu analinda watu wake. Nilikuwa naenda Dar es Salaam. Sasa usiku nikaomba sana. Alafu nikaona kama kitu kinakuja kunigonga hivi. Nikalipasua kwa jina la Yesu. Lakini pamoja nayo Mungu akaleta maombi, kwa naomba sana. Kumbe Bwana kulikuwa na ajali. Mungu anatulinda. Mungu akaweka msukumo wa kuomba, wa kuomba, wa kuomba, wa kuomba. Saa 4 nikapanda gari tena ya Taiwaka, alikuwa anatoka Mombasa naenda Dar es Salaam. Tumefika Segera, gari yetu na kosa ilikuwa kwenda kugongana uso kwa uso. Lakini dereva si akakwepa hivi mpaka tukaenda porini. Nikajua kwamba Mungu alikuwa anashajua, ndio maana aliweka mzigo wa kuomba ndani yangu. Wakati mwingine Mungu anaweka mzigo wa kufanya kitu ndani yako, usipuzie. Kwa sababu Mungu anaona. Sasa wewe unalala, unaona hivyo tu.
Vitu, sikiliza niwaambieni wana wa Mungu. Kitu kabla haijatokea katika ulimwengu wa kimwili inatoka katika ulimwengu wa kiroho, sawa? Huu katika ulimwengu wa kiroho inadhihirika tu, lakini ishapangwa kule. Na Mungu anaona. Kwa hiyo Mungu anakuambia hivi, fanya hivi, utakuwa ufanye. Usizembee. Kuna watu wamezembea na kufanya hivyo wakaingia kwenye matatizo. Tuko pamoja wana wa Mungu? Hello? Ndio maana kuna kitu wakati Mungu alikuwa anafundisha kipindi fulani anakuambia inatakiwa uwe na self discipline. Yaani uwe na nidhamu na mambo ya kimungu. Watu wengi wamekosea kwa sababu wana nidhamu na Mungu anawaambia kitu. Anapuzia tu. Alafu anaona sawa sawa. Alafu anakuja sasa kupata habari, ndio anakuja kukumbuka kwamba ilikuwepo kule, ilitokea. Mungu aliniambia inge. Ndio maana Biblia inasema kwamba utakaposikia sauti ya Bwana Mungu wako kwa bidii kutunza kufanya maagizo nikuagizao leo. Anasema leo sio kesho. Umeelewa vizuri? Ndipo Bwana Mungu wako atakapokutukuza juu ya mataifa. Manake ili Mungu atimize yale ambayo anataka kwako, lazima umsikie anasema nini. Sasa kwa sababu tuna nidhamu, tunaona ni sawa, Mungu anaongea na sisi tunaona ni sawa tu. Hello? Tunakuja kupata habari baadaye. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Kwa Mungu tunashinda na zaidi ya kushinda. Lakini lazima uwe na nidhamu na Mungu. Hello? Hata ofisi zetu za serikali, mimi nafanya kazi serikalini. Mtu ambaye ana nidhamu anaweza kufukuzwa kazi, si ndio? Anafukuzwa kazi. Juzi nisikia kuna mama wetu tunafanya naye kazi, sasa mtoto wake alikuwa ni magereza. Sasa mimi nilikuwa sijui. Yule kijana alikuwa analewa sana. Hana nidhamu ya kazi. Akafukuzwa. Sasa kama duniani tu inajua kwamba mtu awe na nidhamu, kwa Mungu je? Hello? Hello? Nidhamu. Sasa Mariam akasema itakuwaje? Malaika akasema nguvu zake aliye juu. Nguvu zake aliye, nguvu za Mungu aliye juu zinamfunika mtu mwenye nidhamu. Halo? Mtu mwenye nidhamu na Mungu. Huko nyumbani unaambia kwenye kanisani, uje kwenye ibadani, upo tu. Lakini ratiba ya mrejesho unajua, kila kitu unajua, unajua sikiliza, wakati tunamzoeaga Mungu, sikupanga kusema hili. Yaani imekuja na mimi nasema. Itakuwa tuje ibadani, wewe baada ya kuja ibadani una mambo yako tu unakuwa nayo tu. Tena ratiba zako unaipangia. Biblia inasema hivi, utatoa hesabu kwa kile ulichokifanya. Jamani, sikupanga kusema haya, lakini nasema kwa sababu nimejia niseme. Halo, alafu anasema hivi, kila mmoja atabeba furushi lake. We ng'ang'ana na mambo yako, achana na mambo ya Mungu. Uone kwamba ni upuzi, uone kwamba ni nini, lakini ipo siku utatoa hesabu, uliingia kanisa ili ulifanya nini na uzembe wako uliofanya. Kuna watu wanaomba warudi duniani, lakini no time more. Kujua unasemaje? Muulize Yesu na yule Lazaro alivyosema, yule tajiri na yule Lazaro, si ndio? Akasema nipe chance nirudi. Akasema wako. Unajua tunapoongea wakati tunaongea hivi, alafu ni baya zaidi kwa sababu sema hukumu itaanza nyumbani mwa Bwana. Kwa sababu wewe umesikia. Hey. Hello? Hello? Nasema ng'ang'ana Mungu. Ng'ang'ana na maisha tunayoishi hapa ni madogo sana. Japo tunahangaika sana vyema. Lakini mimi naamini mtu ambaye amediscipline kwa Mungu vizuri, Mungu anambariki. Wakati mwingine tunaingia kwenye mahangaiko na Mungu alisema unaingia kwenye mahangaiko na madeni na vitu vingine kwa sababu hamna discipline. Fungu la kumi katika utoi. Alafu tena unakuja kwa Mungu, nibariki. Kumbe wewe katika ulimwengu unasema mwizi yule. Halo. Unapoenda sasa anasema ni jambazi huyu.
Alafu Mungu bila sema anaangalia maneno yake aweze kufanya nini? Kulitimiza. Alafu sasa mjambazi na mimi nakuaje? Halo? Biblia inasema shetani ni mshtaki wenu. Kwa unapofanya uzembe unaenda kwa shetani, unaporudi kwa Mungu kumbuka na kushtaki mbele za Bwana. Halo? Halo? Lakini katika hayo tunashinda na zaidi ya kushinda. Kwa sababu yeye yuko katikati yetu. Halo? Tusome Biblia katika kitabu kile cha Mambo ya Nyakati. Nyakati wa pili 20:10 hadi 17. Tutaendelea kwa sababu ya muda. Tutaendelea. Nyakati wa pili. Naomba nisomee. Ujue ilifika sehemu Paulo anasema hivi, napiga mbio si kama mtu apigaye hewa, si ndio? Nami nitahukumiwa hivyo hivyo. Bwana asifiwe. Bwana tusaidie. Ng'ang'ana na Mungu, kaa vizuri na Mungu. Kwa Mungu ni nzuri. Siku moja mama moja alichekea sana, kwa Mungu kunalipa na chenchi inabaki. Alo, alisemaga mpaka nikasema kweli ni nzuri. Kwa Mungu kunalipa. Lakini kuna gharama ya kupay. Halo. Mwingine inabidi uamke usiku kuomba. Watu wanakoroma, wewe unaomba, si ndio? Mwingine anafurahia tu usingizi, anaona sawa tu. Nataka Mungu ambariki. Biblia inasema kwamba ufalme wa Mungu unatekwa na wenye nini? Wenye nini? Sio nguvu ya kula ubwabwa na marage, nguvu za kiroho. Wafalme, nani, Nyakati wa pili sura 20. Umeshaiweka mtumishi wa Mungu? Nyakati, Mambo ya Nyakati wa pili. Hamna Nyakati wa pili 20? Nisomee mtumishi. Nianze kwanza hapo ya kwanza. Sura ya kwanza hapo ile 10. Hapo hapo sura mstari wa kwanza.
Ambao hukuwaacha Israeli waingie katika nchi yao walipotoka nchi ya Misri. Lakini wamegeukia mbali wasiwaharibu.
Uliwageukia mbali wasiharibu. Endelea sasa 10 pale.
11. Tazama jinsi wanavyotulipa wakija kututupa kutoka, narudia. Tazama jinsi wanavyotulipa wakija kututupa toka Misri, toka milki yao ulioturithisha.
Acha tu hapo. Naomba niwekee hapo hapo 20 mstari wa kwanza ili niendelee na wao vizuri. 20 mstari wa kwanza. 20 hapo hapo 20. Sasa 20 mstari wa kwanza. Ya, hapo hapo pale mbona unaenda tena sha scroll hebu soma 20 mstari wa kwanza. Naona
ikawa baadaye wana wa Moabu na wana wa Amoni na pamoja nao baadhi yao Wameuni wakaja juu ya Yehoshafati vitani.
Unaona hawa watu wakaja juu ya Yehoshafati nani? Vitani. Sawa? Anasema ikawa baadaye wana wa Moabu na wana wa Amon na pamoja nao baadhi ya Wameuni wakaja juu ya Yehoshafati nini? Shika hiyo. Hawa watu wamejipanga kupigana na nani? Yehoshafat. Ndio maana nataka sasa ili nikupe relation ili uweze kuelewa ninachosema ni nini, sawa?
Amen.
Sasa ukija ile 10 10 ambayo tulianza kule, kwa sababu ni muda ndio maana nafupisha ili uweze kuelewa na elewa naeleza nini. Yehoshafat sasa anasema maana ana madui wamepanga juu yake kupigana nao. Halo? Akasema nitafanyaje sasa? Sasa hapa cha kufanya ni kumtafuta Bwana awe pamoja na mimi. Umeelewa vizuri? Kwa sababu hawa watu wote wameshajipanga kupigana na mimi. Na mimi sina uwezo wa kupigana nao. Sasa ili niweze kufuata ushindi lazima nitafute Bwana awe pamoja. Halo? Nauliza swali. Je, wewe unapopita kwenye magumu unamtafuta Bwana kwanza au unatafuta washauri kwanza? Halo? Halo?
Kuna wengine yeye akipatwa jambo, mama kwanza, baba kwanza, Mungu baadaye. Lakini Yehoshafati akasema akamtafute Bwana kwanza. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa ukiendelea kusoma kuanzia 12, mama zone endelea sasa. Kuanzia 12 kuendelea, soma hapo. Na wewe scroll 12 kuendelea.
12. E Mungu wetu, je, hutawahukumu? Maana sisi hatuna uwezo juu ya jamii kubwa hii wanaotujia juu yetu, wala hatujui tufanyeje, lakini macho yetu yatazama kwako.
Endelea.
Wakasimama Yuda wote mbele za Bwana pamoja na wadogo wao na wake zao na watoto wao. Ndipo Yahazieli mwana wa Zekaria mwana wa Benaya mwana wa Yeieli mwana wa Matania Mlawi na wana wa Asafu akajiliwa na roho ya Bwana katikati ya kusanyiko. Akasema, sikieni Yuda wote, nyinyi mkao Yerusalemu, na wewe mfalme Yehoshafati, Bwana awaambia hivi, msiogope wala msifadhaike kwa ajili ya jeshi kubwa hili, kwani vita si vyenu, bali ni vya Bwana.
Vita ni vya nani? Huyo anapata majibu wakati watu wameshafuta Bwana. Yaani walivyo wanamtafuta Bwana, ndipo Mungu akaweka roho yake juu ya mtu ile waambia kwamba hiyo vita sio vya kwenu, vita ni vya kwangu mimi sasa. Lakini hii inatokea baada ya watu kumtafuta Bwana.
Amen.
Wakasema katika hili sisi hatuna ushindi, hatuwezi kuwapiga, lakini tunaye Jehova mwenye nguvu ambaye anaweza kupiga.
Amen.
Na Jehova alivyoona kwamba ametafuta akasema, sasa nyamazeni, vita si vyenu, vita ni vya kwangu mimi. Nami nitawapigania nanyi mtashinda, kwa sababu mimi nitajua ajili yenu. Nami nasema Jehova akikujilia lazima ushinde. Oh, mtafute Bwana tu, Jehova akikujilia lazima kuna ushindi itakupatikana. Hajalishi majeshi wamejipanga kiasi gani, wafalme wamejipanga kiasi gani, oh, ndugu wamejipanga kiasi gani, lakini Jehova akiingilia kati kuna ushindi. Halo, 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 hujanielewa, hujanielewa, hujanielewa. Umelia vya kutosha, umesema haiwezekani, lakini nakuambia leo ya kwamba inawezekana Jehova akiingilia kati. Halo, sijui unaelewa ninachosema. Anaambia vita si vya kwenu, madamu mmenitafuta mimi nitaingilia na mtashinda. Na ukiendelea kusoma kwa sababu ya muda, walishinda, walipata ushindi kwa sababu walimtafuta Jehova. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu ya muda niongee kidogo alafu tuingie kwenye maombi. Sitaki nipitilize muda. Sasa hiyo utasoma Samueli wa kwanza. Samueli wa kwanza 7 hadi 12 utasoma mwenyewe, utaona jinsi Samueli alivyotafuta Bwana na Mungu akaonekana. Sasa kama naomba nisomee kitabu cha Wafilipi. Wafilipi sura 4 kuanzia mstari wa 12 hadi 13. Wafilipi sura 4. Wafilipi sura 4, media weka Mstari wa 12 hadi 13.
Mstari wa ngapi?
Wafilipi.
Najua kudhiliwa, tena najua kufanikiwa. Katika hali yoyote na katika mambo yoyote. Nimefundishwa kushiba na kuona njaa. Kuwa na vingi na kupungukiwa. Na yaweza mambo yote katika yeye anitiaye nguvu.
Umeelewa hiyo kitu? Paulo anajua kwa najua kudhiliwa tena najua kufanikiwa katika mambo yote na katika hali yote. Nimefundishwa kushiba na kuona njaa. Anasema nayaweza yote katika yeye anitiaye. Siwezi hayo kwa sababu mimi ni Paulo, lakini kuna raha akinitia nguvu, nikipita kwenye njaa lazima nishinde. Oh, akinitia nguvu, nikipita kwenye kudhaliwa lazima nishinde. Anasema naweza yote katika yeye anitiaye. Akiwa upande wako, nakwambia akiwa upande wako lazima ushinde. Halo, kwa sababu yeye ni yule jana leo hata milele. Nguvu za Bwana huwa ziko pale pale. Kijana mmoja aliniambia kitu ambacho mimi nilifurahisha sana. Nilikuwa nasikia ushuhuda. Yule kijana alikuwa ameokoka. Ndugu baba zake walikuwa hawajaokoka, ndugu zake walikuwa hawajaokoka. Ushuhuda yake iko YouTube kabisa. Tena Mtanzania kabisa. Yule kijana bwana Anasema babake alikuwa na wanatengeneza hizi pombe hizi, walikuwa wanatengeneza, lakini kwa sababu yeye alikuwa hajaokoka, mara wakatazwa kwenda kanisani, yeye wakati mwingine anatoroka anaenda, yeye akasimama tu anaenda. Sasa siku moja akasema, nilijifunza kitu. Akasema Mungu anavyoona tofauti na sisi tunavyoona. Anasema aliondoka bwana kwenda kwa kakake Dar es Salaam. Kule Dar es Salaam akaja mtu natembea tembea, akasema jamani, natoka hapa Ubungo. Huyo mtu anaenda Mbagala, unajua ni mbali eh? Jamani, naombeni hata hela, nilikuwa na shida, niombeni hela ili niende kule, nilikuwa sina, kwa hela yake ilipotelewa kule. Akaingia kwenye ile nyumba akaomba msaada, wale watu wakamtoa bao, wakasema hapana. Sasa yule kijana akawa anasoma, akasema lakini mimi nikasikia ndani yangu, alikuwa sina 500, si mwanafunzi, akachukua ile 500 akampa. Kumbe anasema vitu vyote viwa vinarekodiwa unaovifanya wewe, vio vya mema na vio vibaya. Sasa akatokea akaugua, akarudi kwao, ni mtu wa Bunda, akapelekwa hospitali, akawa serious kabisa, akafa kabisa. Anasema akafa kabisa, na kweli, kwa sababu historia ile ni kweli, ndiko kwenye ushuhuda. Akasema kwamba alipokuwa kule hospitalini akaona kuna mtu akaja, anasema ni malaika. Sasa akaja akasimama upande wake hivi, lakini katika pale kulikuwa na maroho chafu anakataka kumchukua yeye, lakini yule akawazuia. Anasema pale watu walikufa wengi, watu wanakuwa wanachukua, watu wengi walikufa. Sasa akatoka katika nini mwili wake kabisa, mpaka daktari kasify kwamba amefanya nini, amefariki. Sasa alipofariki akaenda, alikuwa hajabatizwa. Akasema msipobatizwa hamtaingia mbinguni. Anasema kama una muda ya kubatizwa hapa na vitu ambavyo unasema, na akasema kwamba Mungu ana viwango, yani viwango vya Mungu ni vile vile. Anasema akaenda sehemu akaambiwa simama hapo ulipo. Sasa ikaja historia yake sasa, kwanza alivyozaliwa. Anasema ndio mara ya kwanza kuona ile kubwa television, kama television ikatokea na ile nini ile aliyosaidia yule jamaa, kwamba yeye alikuwa ni mwanafunzi, alikuwa na ile 500. Akasema ile ilimpa credit sana mbele za Mungu. Ikatokea ile kwa sababu alitoa kwa moyo wote wa kupenda. Ikatokea pale Yesu akamwambia huwezi kuingia mbinguni maana ulikuwa na muda wa kubatizwa, lakini kwa sababu ya hii na kurudisha nyumbani. Waambie watu waangalie viwango vyangu ni vile vile. Mimi ni Mungu mtakatifu, mimi naishi katika utakatifu. Kwa hiyo kama wakataa kuishi katika utakatifu, achana nao, lakini mimi viwango vyangu ni utakatifu tu. Na kwa sababu hivyo mimi nakupa muda tena wa kurudi. Anasema alikaa ndio kwa sababu daktari ashatestify kabisa amefariki kabisa. Kwa hiyo ndio baadaye akapiga chafu, akakaa kama miezi sema miwili mpaka recover, Mungu akamsaidia, ndio akawa anatoa ile ushuhuda sasa. Anasema viwango vya Mungu ni vile vile, unavyofanya vinarekodiwa. Wewe ni mzembe, unataka uje kanisani lakini wewe unalala tu, inarekodiwa. Halo, tuko pamoja? Kwa sababu kila kitu. Alafu akasema kitu chochote kinachotangazwa madhabahuni, malaika huwa anaandika na peleka, kwa sababu Mungu ni Mungu wa mapatano, sawa? Watu gani watakaopatana na ile kufanya kile? Tumetangaza kufunga, wengine wanapiga tu bwabwa. Na una sababu maalum ya kusema. Tumetangaza saa 3 kuhudhuria ibadani, wewe unakuja saa 6, naona kitu cha kusema mbele za Bwana. Hiyo utajua mwenyewe. Lakini nasema viwango vya Mungu ni vile vya utakatifu, na Mungu ni Mungu wa mapatano. Tuko pamoja wana Mungu. Kwa hiyo tuishi maisha matakatifu. Naona muda wangu umeisha, lakini sasa somo hili itabidi tuishie hapo ili tuingie kwenye maombi. Na tatoa andika hivi mambo ya kuzingatia ili uweze kupata ushindi. Nasoma, nitasema kama mawili. Cha kwanza, Hakikisha unafuata maelekezo ambayo Mungu anakuambia. Hakikisha unafuata maelekezo, kwa sababu Mungu atakupa kitu. Ndio maana naambia Yeremia hivi, ukisoma kitabu kile cha Yeremia ile sura ya kwanza, Mungu akamtokea Yeremia, si ndio? Akamwambia, kabla hujazaliwa nilikujua, nimekutakasa. Yeremia akasema, mimi ni mtoto, si ndio? Siwezi kusema. Mungu akamwambia, utaenda kwa kila mtu nitakaye kutuma kwake uende. Alafu utamwambia kile kitu nitakachokuambia wewe, sio utaendelea na maneno yako. Alafu ukishafanya hivyo nitatimiza neno langu. Kwa hiyo maelekezo ambayo Mungu anakuambia, soma kitabu cha Yeremia yote utaona. Yeremia sura ya kwanza kuanzia mstari wa 4. Halo? Utaenda kwa kila mtu nitakaye kutuma kwake uende. Alafu utamwambia neno nitakalokuambia. Alafu anasema mimi naliangalia hiyo neno nililokuambia nilitimize. Sio Yeremia na kutuma unaenda kwa tiba alafu unamwambia tiba maneno yako sitayatimiza. Lakini ukimwambia tiba maneno yangu niliyokuambia nitayatimiza hayo maneno yangu mimi. Halo? Ndio kuna wengine wambea, unaweza kumwambia yani anaongea na mpaka anaongeza na ya kwake. Ndio maana Yesu akasema ndio yenu iwe ndio, sio sio. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo hakikisha unafuata maelekezo ambayo Mungu anakuambia. Alafu ukishafuata Mungu atatimiza kwa ushindi mkubwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Ukitaka kujua nenda kwa mlinzi Ahabu. Sema mtumishi vipi? Wakati Ahabu na Yehoshafat akamwita Ahabu kwa sababu katika kipindi kile cha wana wa Israeli kulikuwa na falme mbili, mfalme wa kaskazini, mfalme wa kusini nadhani. Ambao mfalme wa Israel ambao walikuwa ni Ahabu walikuwa na kabila 10, si ndio? Na kuna mfalme walikuwa na kabila wawili ambao alikuwa na Yehoshafat. Yehoshafat alikuwa na Mungu, anaenda kwa Ahabu ambao Ahabu alishaasi kwa sababu Haji alimuoa Jezebel, ambao Jezebel alikuwa ni mtoto wa kuhani Baali. Hello? Bwana asifiwe. Yehoshafat sasa anamwambia Ahabu, Ahabu tunaenda vitani sawa. Sasa siku tunaenda vitani, hawa manabii wako wote hawa wanasema kwamba tunaenda kushinda. Lakini hajawahi kubakia hata nabii moja. Tumuulize kwa Mikaya nani? Ahabu anasema hayupo Mikaya. Huyo kumbuka wakati anasema hivyo manabii wengi wameshatabiri mazuri juu ya Ahabu kwamba anaenda kushinda, si ndio? Wewe nenda tu kushinda. Mfalme anaenda kushinda. Sasa akasema hapana. Lakini Ahabu anaambia hivi, yupo Mikaya, lakini huyu Mikaya alitabiri vizuri. Akasema Yehoshafat akasema mwiteni. Mikaya anasema hivi, naona wana wa Israeli wametawanyika kama kondoo wasio na mchungaji. Si ndio? Lakini akasema hivi, lile neno atakaloniambia Bwana ndilo nitakalolisema. Japo manabii wako hawa wametabiri ya kwamba utashinda, lakini Mungu akaniambia utaenda kushindwa, Ahabu lazima niseme hivyo. Na kweli akamwambia hivi, Ahabu wewe ukienda vitani utakufa. Ukienda utakufa. Akasema tunaona anatabiri baba, akasema hapana, Bwana akasema hivyo. Akasema mkamateni mkae mwekeni ndani. Alafu aenda ili Mungu atimize lile neno ya kwamba nilisema. Wameshaenda kule vitani. Jamaa anajaribu tu upinde wake, ikamgonga Ahabu akafa. Halo. Neno la Mungu ni nzuri sana. Someni Biblia, ni nzuri. Ni nzuri sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa fuata maelekezo unayoelekezwa na Bwana. Mungu atafanya. Bwana Yesu asifiwe sana. Muda umeenda sana. Niseme hii alafu tutaingia kwenye kuomba. Sitaki nipitize muda. Cha pili, mengine siku nyingine kama Mungu atanipa nafasi. Usiogope vitisho vya shetani. Usiogope vitisho vya nani? Naomba tusome kitabu kile cha Petro wa kwanza sura ya 5 mstari wa 8. Tutaishia hapo hapo. Mengine siku nyingine kama Mungu atanipa nafasi. Petro wa kwanza sura ya 5 mstari wa 8.
Petro wa kwanza 5:8. Na unasema hivi. Mwe na kiasi na kukesha. Kwa kuwa mshtaki wenu Ibilisi kama simba ungurumaye,
Kama simba ngurumaye. Hebu endelea.
Huzunguka zunguka akitafuta mtu ammeze.
Unaona mshtaki wenu ambao ni Ibilisi ndio ni kama simba nguru. Mara ana nguru, wanaweza kanguruma akasema wewe umesema hii ugonjwa huu wewe utaishi wewe.
Akanguruma ukasema ni kweli. Lakini Biblia inasema ni kama simba angurumaye akimtafuta lengo, akimtafuta mtu afanyeje? Ameze. Kwa hiyo anaponguruma na kutisha, anataka wewe uwe wake. Sasa vitisho vyake visikufanye muache Bwana. Halo? Wengine wametishiwa sana ya kwamba utajenga, utaolewa, utafanikiwa. Hizo vitisho kwa jina la Yesu tunayabatilisha. Wewe ni mtu wa kufanikiwa. Haleluya. Wewe ni mtu wa kufanikiwa, wewe ni mtu wa kustawi, wewe ni mtu wa kuendelea mbele na uokovu, sio mtu wa kurudi nyuma. Naomba tusimame juu. Inawezekana umetishiwa sana. Umetishiwa na ibilisi, umetishiwa na waganga, umetishiwa na majirani zako, umetishiwa na ukakamata vitisho vile. Lakini leo Mungu anasema vitisho hivyo visikufanye ukamwacha Bwana. Vitisho hivyo visikufanye wewe ukaona kwamba hufai. Wewe unafaa. Wewe unafaa. Na Mungu yuko katikati yako na yuko ndani yako. Unafaa. Nitaenda kuimba wimbo wa kuabudu alafu tutaendelea. Damu ya Yesu. Naomba uimbe. Alafu naimba. Jiachilie mbele za Bwana. Inanena mema. Inanena. Robo sheketerianta rabababa. Rikoshekerianta. Inanena mema. Inanena mema. Inanena mema. Inanena mema. Inanena. Ribo sheke. Jiachilie mbele za Bwana, jiachilie mbele za Bwana. Rabo sheketeria karabo. Kwa jina la Yesu, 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 kwa jina la Yesu. Ribo shekeria kata kwa jina la Yesu ali hai. Ritoko shekeria kataria taria bobo. Oria bo. Rabo sheketeria tarabo bobo bobo. Rabo bobo. Rabo sheketeria kata. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Rikoshe keterebo shantara baba. Rikoshe teteria tarababa. Rikoria boshe keteria. Rikoria boshe keriata. Rikote keshekete. Kwa jina la Yesu ali hai. Kwa jina la Yesu ali hai. Naachilia damu ya Yesu. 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 Naachilia damu ya Yesu.
Ikebo Sakaya. Oh, hallelujah. Ine hallelujah. Ikere merekebo. Ikatara mama seke ketele boliwa. Ine hallelujah. Oh, hallelujah. Ikeribere. Ine ikoraba mama sebo. Imba hallelujah. Ikarama sakakataraba. Ikeribere. Hakori katarabo. Ine hallelujah. Ike. Ike. Ekele. Yuko Mungu ambaye anaweza. Yuko Mungu ambaye hajawahi shindwa. Namna gani umekaa naye vizuri, namna gani umepatana naye. Yeye ni Mungu ambaye anatupa kushinda tena zaidi ya kushinda. Ndani yake iko nguvu ya ajabu. Ndani yake iko nguvu ya ushindi.
Jina lake ni jina la ukombozi. Nyosha mikono yako tena juu. Ine haleluya. Haleluya. Ikeri kanta. Haleluya, haleluya. Unaweza. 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 Yake. Wewe unaweza. Unaweza. Yakakarabo. Tufuatane kwenye maombi haya. Sema Bwana Yesu, Bwana Yesu, Bwana Yesu, Bwana Yesu, yawezekana kuna mahali nimeenda visivyo. Ee Yesu, ninaomba rehema zako. Yawezekana kuna mahali nimedharau uwezo wako na nguvu zako, ninaomba unirehemu. Yawezekana nizamu yangu imeshuka mbele zako, ninaomba unisamehe, unitakase, unitakase. Ee Yesu, saa hii, saa hii, saa hii, saa hii narejesha, narejesha ushirika wangu na wewe Yesu, na wewe Yesu, ninapatana kwa upya na wewe Yesu. Patano langu na wewe Yesu ni la milele, ni la milele. Ee Yesu, ee Yesu, ee Yesu, mwana wa Daudi, mwana wa Daudi, ninaomba ushirika na wewe ili kwamba ile vita iliyoko mbele yangu nikashinde, na ikawe vita ambayo wewe mwenyewe unapigana, unapigana. Saa hii Yesu, saa hii Yesu, nimekualika uwe mbele yangu. Vita iliyoko mbele yangu si vita yangu, ni vita yako Bwana. Pigana, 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 pigana vita iliyoko mbele yangu. Yesu, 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 simama upigane kwa ajili yangu, upigane kwa ajili yangu katika jina la Yesu. Ewe teso, ewe shida, ewe tabu, ewe ugonjwa, na kujia kwa jina la Bwana wa majeshi. Ewe aibu, ewe fedheha, ewe aibu, na kujia kwa jina la Bwana wa majeshi. Achia maisha yangu, achia maisha yangu, achia uchumi wangu, achia ndoa yangu, achia familia yangu, achia kwa jina la Yesu, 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 kwa jina la Yesu. Kama Daudi alivyokutanguliza Bwana, alivyokutanguliza Bwana, na mimi leo kwenye vita hii ninakutanguliza wewe, ninakutanguliza Kristo, ninakutanguliza Kristo. Pigana, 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 pigana kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Natangaza Kushinda tena zaidi ya kushinda kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Omba, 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 omba. Rakarama mama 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 inda rakorianda rabobosikarianda inemeri kaitorianda ramama inemeri bobosai. Omba, omba, omba. Hiyo vita iliyoko mbele yako, mwalike Bwana awe mbele ya vita yako, apigane na hiyo vita. Mwambie Bwana kama Daudi alivyomwalika Bwana akamwambia atangulie mbele ya Goliathi wa Gathi, ndivyo mwambie Bwana saa hii atangulie mbele yako, apigane na hiyo vita yako, maana vita si yako, vita ni ya Bwana. Rakaramamamashira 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 indo rakaboine ramansalabo inerimama inemere keina mamasai. Pigana, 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 pigana. Tangulize Bwana kwenye hiyo vita, tangulize Bwana kwenye hilo teso, tangulize Bwana kwenye hiyo aibu, tangulize Bwana kwenye hiyo fedheha, tangulize Bwana kwenye hiyo kila shida, tangulize Bwana apigane na hiyo vita. Rana mama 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 rana mama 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 mama. Yesu, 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 Yesu. Rando raka parakata rabo inde raka raba raka rabo rinda raka rabo raka rabo inde raka rabo raka rabo inde raka rabo raka rabo ine raka mama ine mere bobo sai Lukerina mama sika kenta rakoraba yiriribo sakaranda rabosa rina mama ine mere bobo sai karianda rabo kori na mama siri ketanta rabo. Tukae kwenye utulivu mbele za Bwana. Yuko Mungu sahihi. Tafakari ukuu wake. Kila vita ambayo iko mbele yako, tazama, hiyo vita si yako tena, ni ya Bwana. Yuko Mungu ambaye anakupigania sahihi, na iko nguvu ya Mungu inapenya, iko nguvu ya Mungu inapenya sahihi ili kukuhudumia. Kila madhabahu, kila madhabahu, kila madhabahu ya giza iliyokutesa na kukuonea saa hii, saa hii, saa hii, yuko Mungu ambaye anashughulika na hiyo madhabahu. Yuko Mungu ambaye anaiharibu hiyo madhabahu. Hivyo viringe ambavyo vimekushikilia saa hii, yuko Mungu anashughulika na hivyo viringe. Rakatanto rakasaya. Naachilia moto wa Roho Mtakatifu, malaika, jeshi la malaika toka mbingu za Bwana takatifu, saa hii shuka, na tunapiga viboko kila madhabahu, kila madhabahu ya adui tunaipiga viboko na tunaibomoa hiyo madhabahu.
Kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo, kwa mamlaka ya jina la Yesu, kwa mamlaka ya jina la Yesu, kwa mamlaka ya jina la Yesu, kwa mamlaka ya jina la Yesu,
Tunaalika viboko toka mbingu takatifu na upanga wa Roho Mtakatifu, tunakatakata hizo madhabahu. Rando kata yakasa rakababa indereke ni mama si indarama masika koina rama masike. Nashughulika na hizo madhabahu, nashughulika na hizo madhabahu zinazokurudisha nyuma, hizo madhabahu zinazokuletea uzembe katika maisha ya utakatifu, hizo madhabahu, hizo madhabahu, hizo madhabahu nashughulika nazo, hizo madhabahu ambazo zimekuonea, zimekutesa, zimekushinda, ndizo nashughulika nazo hizo madhabahu, hizo madhabahu, hizo madhabahu za giza.
kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, jina la Yesu. Rabosekende basakai utariabasakananama, kwa jina la Yesu.
Anybody spiritual now move.
Rana seremai desenenema
Katika jina la Yesu,
uranda
katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu.
rende pesete yeteke desete basa katakara shetakasa
Kila madhabahu ya giza, kila madhabahu ya kuzimu, kila madhabahu ya uganga, kila madhabahu ya kichawi, kila madhabahu ya kipepo, leo hii ilikuwa muda mrefu, lakini leo hii inakuachia, inakuachia.
kasa shanamota tere utar kwa jina la Yesu,
Ninaita moto, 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 moto.
Shanana maraka shetekerana mas
Haya,
inama sa
achia, achia nafsi ya mama huyo, iachie hiyo nafsi, Achia huo mwili wa mama huyo.
rabai katara
Achia. Achia kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Horikata ya namaseke kenta la kora mama niketaita. Rianda imeni mara kotoni mamosaya kainta la kora. Asante Yesu, wewe unayetuhudumia. Asante Yesu, wewe unatenda makubwa ya ajabu na ya kushangaza. Baba, asante kwa kulihudumia kusanyiko lako. Yesu, asante kwa Bwana mwingi wa neema na rehema, umeachilia huruma zako juu ya mwanamke huyu na juu ya mwanaume huyu. Naam, umejisazia neema yako na nguvu zako katikati ya watumishi wako, ee Mungu wa majeshi, katika jina la Yesu. Sifa na utukufu ni zako. Kwa jina la Mungu Baba na Mwana na Roho Mtakatifu tumeomba kwa Yesu Kristo Mwokozi. Amen. Shangilie Bwana.